Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Wakati mwingine kama kawaida kwenye anga la kimichezo tunakutana sehemu pekee ambayo inatukutanisha ni sehemu moja tu ambayo ni Winner Media. Kama kawaida yetu tunakwenda kujuzana yale yote ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya klabu ya Young Africans kuelekea kwenye mtanange wao mkubwa kabisa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Unaweza kusema kwa klabu ya Young Africans tayari ndo wanakwenda kufunua pazia la Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara kwa mchezo wao wa kwanza kabisa kwa siku hii ya leo. Unafahamu ya kwamba leo ndio siku ile, siku muhimu kabisa kwa klabu ya Young Africans. Ukiweza kushuhudia wanakwenda kuweza kufanya maamuzi magumu kweli kweli. Leo wameweza kuandaa kikosi chao kikubwa kabisa ambacho kitakachoweza kushiriki katika mchezo huu mkubwa kabisa dhidi ya Kagera Sugar hapa katika uwanja wa Kaitaba. Sasa mimi nimekusogezea kikosi cha klabu ya Young Africans ambacho kocha mkuu Miguel Gamondi ameweza kukitangaza. Kikosi gani hicho? Hapa hapa tulia, lakini ngoja nikukumbushe kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe kisha ukabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Bonyeza neno jekundu liloandikwa subscribe kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Kuanzia hapo utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo nje na ndani ya Tanzania. Maoni nimekusisitiza kwamba ni hapo katika upande wa comment. Young Africans imekamilisha maandalizi yake dhidi ya Kagera Sugar. Kikosi cha Yanga kimekamilisha maandalizi yake kuelekea mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu ya msimu huu dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao unapigwa leo hii Alhamisi katika uwanja wa Kaitaba. Ukiweza kushuhudia mambo yakiwa yako hivyo, huku kocha mkuu Miguel Gamondi ambaye nimekwambia ametoa kikosi chake mapema kabisa. Kocha mkuu Miguel Gamondi amesema kikosi chake kipo tayari kwa mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wao unaopigwa leo. Akizungumza mapema leo hii amesema wamejiandaa vya kutosha kwenda kuanza mchezo mpya wakiwa na hamasa kubwa. Amesema huu ni mwanzo wa msimu na ameshawaeleza wachezaji wake nini wanataka. Tumefika salama na tumejiandaa vya kutosha. Unaona, huu ni mwanzo wa msimu na nimewaweka wachezaji na kuambia nini mashabiki wanahitaji. Kifupi, wananchi wanahitaji alama tatu muhimu kuelekea mchezo huu wa Yanga. Itawakosa wachezaji wake ambao ni Attohoula Yao Kouassi na Faridi Musa. Kikosi kipo vipi? Kikosi ni hiki hapa ambacho ameweza kukitangaza kocha mkuu ambaye ni Miguel Gamondi, ambapo DR anasimama langoni kwa mara nyingine tena akitafuta zile clean sheet zake ambazo amezoea kuweza kuzipata. DR unafahamu shughuli yake ni moja kati ya magolikipa ambao sio wa kudaka tu na mguuni yuko vizuri kwenye kupandisha mashambulizi, ni moja kati ya silaha kubwa kabisa. Wakati ukiwa unazungumzia watu kama kina Pacome, basi usisahau kumtaja mtu kama DR katika kutengeneza mashambulizi ya kwao wanapoanzia mashambulizi chini. DR ni msaada mkubwa kweli kweli katika kikosi chao. Lakini beki namba 2 kama nilivyokuambia anakosekana leo Attohoula Yao Kouassi katika eneo hilo la beki. Hapa nazungumzia namba 2. Kwa hiyo leo anaanza Kibwana Shomari akisimama katika beki namba 2. Unafahamu ni muda kidogo hujamuona Kibwana Shomari akianza katika kikosi cha kwanza. Leo hii nafasi ameweza kupata, ukiweza kushuhudia mambo yakiwa ni mazuri kabisa katika kikosi chao. Lakini beki namba 3 ni ingizo jipya ambao anazungumzia Shadrack Boka. Unafahamu ya kwamba katika michezo ile ya kimataifa alikuwa amekosa ITC yake ya kuweza kucheza katika michezo ile ya Vitalo. Lakini Sasa hivi yuko huru kabisa kuweza kucheza, na leo mwalimu amesema hebu vaa jezi au kaione shughuli ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara huwa iko vipi. Kwa hiyo leo hii Boka ameweza kupewa nafasi. Lakini beki namba 4 yupo Dickson Job, unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambazo kama kawaida kazi yake ni ya kutumia akili mara nyingi, japokuwa imezoeleka mabeki wanatumia nguvu, lakini kwa upande wa hapa nazungumzia Job, yeye ni beki ambaye anatumia akili. Lakini Ibrahim Bacca anasema kama beki namba 5, moja kati ya beki ambao zinaweza kupanda kidogo na kuweza kurudi wakati mwingine kutengeneza hapa nazungumzia hatari katika lango la mpinzani wakati wa kwenda kuruka vichwa katika mpira ya kona, wakati mwingine tackling zake ndo zinazidi kuweza kumpa umaarufu mkubwa na kuweza kujiamini zaidi. Lakini namba 6 sasa unakutana na Khalid Aucho, unafahamu kabisa fundi wa mpira huyu, fundi wa bora kabisa. Mwalimu amesema leo hii aweze kuanza sasa katika eneo la namba 6, ukiweza kushuhudia ubora mkubwa ambao yuko nao Khalid Aucho. Lakini kwa upande wa namba 7 yupo Maxi Mpia Nzengeli. Mwalimu amesema leo hii Max Nzengeli anapaswa kuweza kuanza kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanapata ushindi wa mapema ili kuongeza idadi ya magoli ambayo wanaopaswa kuweza kushinda katika mchezo huo. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia namna gani ambavyo klabu ya Young Africans ambapo wanakapokwenda kuweza kukutana dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo huu, na Max akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamepewa majukumu makubwa. Lakini ukizungumzia namba 8 yuko Duke Abuya, unafahamu moja kati ya wachezaji ambao ukimwacha katika eneo lako la hapa nazungumzia la 18 bila kuweza kumpa tahadhari yoyote, unaweza kukuta mpira uko golini kwa sababu ya ubora ambao yuko nao. Mzinze ni moja kati ya watu ambao hapa nazungumzia Abuya, kumrazi Abuya ambaye ni namba 8 sasa, huyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kupiga mashuti, leo kapata nafasi katika kikosi cha kwanza dhidi ya Kagera Sugar. Lakini namba 9 atakuwepo si mwingine bali ni Prince Mpumelelo Dube. Mwalimu bado ana imani na kitu kutoka Prince Dube kutokana na mwendelezo wake ambao amekuwa nao ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Na unafahamu ya kwamba Dube sio striker ambaye wa kubumbwa, yani ana uwezo wa kutoka pembeni na kuingia katikati na kuweza kuwatoka mabeki na kuweza kufunga. Kwa hiyo sio striker ambaye anasubiri mipira dakika zote 90. Lakini unazungumzia namba 10 atakuwepo Stephane Aziz Ki. Shughuli yake kila mmoja anaifahamu namna ambavyo amekuwa ni msaada mkubwa kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, na unafahamu ya kwamba Aziz Ki alikuwa top scorer kwa msimu uliopita, ana kibarua kizito kuweza kuhakikisha ana maintain ule ubora wake na kikosi chao kinafanya vizuri na kuhakikisha pengine anaweza kuwa ni miongoni mwa wale wafungaji ambao wanaokuwepo katika kuwania ufungaji bora. Lakini namba 11 yuko Pacome Zouzoua, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Pacome ni moja kati ya watu wenye ubora mkubwa kwelikweli kutokana na ubora wake ambao amekuwa nao siku hizi katika mwanzo wa msimu mambo yamekuwa ni bora kwelikweli kwa upande wake. Kwa hiyo ndio kikosi cha kocha Miguel Gamondi akiweza kuanza hivyo katika mchezo huu wa leo, mchezo mkubwa akitumia mfumo wa 4-3-3 akiweza kuwa na mabeki wanne, viungo wakati kwa watatu na washambuliaji viungo washambuliaji wanakuwepo pia watatu. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia mpira safi. Weka maoni yako hapo chini, kikosi umekionaje cha kocha Gamondi?